Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024, juma la nne la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco Padre. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 24 aya ya pili, ya 9 hadi ya 17. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu alitoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbo yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, baadhi yetu tunashindwa kuona jema kwa wenzetu, hata wakijaribu kutenda, kuelekeza na hata kutoa ushauri, watapingwa na kukataliwa kwa kisingizio cha kuwa huyu tunamfahamu, tumemwona akikuwa hawezi akatoa kitu au jambo jema hata kidogo. Pia katika jamii kumekuwepo na kasumba ya kuwadharau, kuwakataa na kuwakatisha tamaa watu wenye fani mbalimbali katika taaluma zao. Matokeo yake ni watu hao kukimbilia sehemu ambazo watathaminiwa na kupewa motisha katika taaluma zao. Jambo hili husababisha udunifu wa maendeleo katika jamii walizokataliwa. Waswahili husema mcheza kwao hutunzwa. Jambo hili lilikuwa kinyume na matarajio ya Yesu. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Yesu Kristo anakataliwa na watu wa nyumbani kwake. Licha ya kufundisha ujumbe wa Mungu, hawakumsadiki. Kristo anaenda katika mji wa Nazareti, sehemu alikozaliwa kama rabi, yaani mwalimu wa dini, akiambatana na wafuasi wake. Na ilipofika siku ya Sabato, kama ilivyo desturi, alikwenda katika sinagogi kufundisha, lakini hakusikilizwa na alikataliwa na hakuna aliyemsadiki. Kukataliwa kwake kulichagizwa na Mafarisayo na waandishi, na hivyo kuifanya jamii yake yote kutomsadiki. Kutokana na kutokuamini kwao, Yesu Kristo hakufanya miujiza yote ya uponyaji, ila tu kwa wachache kwa kuwaekea mikono. Swali msingi la kujiuliza, kwa nini Yesu alikataliwa na watu wa nyumbani kwake? Sababu kadhaa zinaelezwa kukataliwa kwa Yesu. Mosi, Yesu alitoka katika familia duni ya Yosefu na Maria. Yosefu alikuwa seremala kazi ambayo ilikuwa ya mtu maskini. Hivyo watu maskini walidharaulika. Kutokana na mtazamo huu, wasingeliweza kuliona jema lolote kutoka kwa Yesu. Pili, Yesu hakutoka katika familia ya kikuhani, hivyo asingeliweza kukubaliwa. Mafundisho ya Yesu yalikuwa sahihi. Watu walimshangaa si kutokana na umahiri wa kufundisha, bali kwa nini mtu asiyetoka katika familia ya kikuhani amepewa hekima ya namna hiyo? Njia pekee ilikuwa ni kumfukuza ili makuhani wasipoteze ushawishi katika jamii. Hoja ya tatu ni kwamba Kristo Yesu kwa asili alikuwa Mungu, lakini aliamua kuacha Mungu wake akawa sawa na wanadamu. Licha ya kuwa kama sisi hakutenda dhambi. Kutokana na kujifanya mwanadamu, watu wengi hawakumpokea. Hivyo hata mafundisho yake yalikataliwa na yeye mwenyewe pia alikataliwa na jamii yake. Ndugu zangu, ili Kristo aweze kutenda kazi ndani yetu, hatuna budi kuwa wanyenyekevu. Tuutoe mtazamo hasi unaozuia kumwona Kristo katika wenzetu. Pia tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana ili atusaidie kusadiki mafundisho ya Kristo na kuamini kazi zake. Mwenyezi Mungu hutumia watu tunaowafahamu kufikisha ujumbe wake. Angalisho ni kwamba tusiwadharau na kuwakejeli. Kwa kukataa ujumbe wao tutakuwa tunamkataa Kristo kuwa kiongozi wa maisha yetu. Pia leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco Padre. Huyu ni mwanzilishi wa shirika wa Salesiani wa Don Bosco na ni mwombezi wa vijana. Hufahamika kwa jina la Don Bosco likimaanisha Padre Bosco. Don Bosco alijitoa katika kuwafundisha vijana elimu ya dini na elimu dunia ili waweze kujitegemea na kuwa watu wema katika jamii. Moja nukuu yake ni furahi uwezavyo, lakini usitende dhambi. Don Bosco anatupa angalisho kuwa kuna matukio na mambo mengi yanayotuletea furaha, hasa kwa vijana. Katika kufurahi kwako, hatima yake ni ipi? Je, ni kumtukuza Mungu au kutenda dhambi? Kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane Bosco, tumombe Mungu awajalie uvumilivu wa daima wote ambao wamevuka umri wa ujana, na ifungue mioyo ya vijana ili waweze kuelewana na kupata nao kama alivyofanya Mtakatifu Yohane Bosco. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Deogratias Abel Nzunda kutoka Jimbo Kuu la Mbeya, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.